Kwa hivyo tuwashukuru tu shirika la UNICEF kwa kuandaa ripoti hii na kuona changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili watoto wetu, hasa watoto wetu wa Kitanzania wanapata matatizo ya ukatili bila kujijua. Sasa watafiti walipofanya utafiti wao wakatunga sheria mbalimbali na mikakati mbalimbali ili kuwanusuru watoto wetu waondokane na ukatili huu wa kijinsia. Ukatili uko mwingi. Wako watoto ambao wanashiriki ukatili huu kwa kutumia simu, wakajuana kwenye simu, lakini kuna mwisho wanafika wale watoto wanakutana. Hii ni mbaya sana na inaleta matatizo makubwa sana. Unajua watoto wetu wa Kiafrika wakikutana na watu, wakichati na watu ambao wako kwenye nchi za nje tuseme, wanajiona kama nimepata rafiki ambaye ni mkubwa sana. Maana nchi tuna upendo wa kujali watu wageni, basi hujiona kwao ni furaha. Lakini watu wengine wale ambao wanadili nao hawana nia nzuri kwao, ndio mtakuta wanawahadaa kwa kuwapa fedha, kutoa kwa kutuma picha zao za kingono, kuambia kwamba fanyeni kitu ambacho si maadili ya Kitanzania bila kujijua. Wakisha na wanapofanya, wanapokutana na watu hao huwa hawasemi, wanajiona wamo katika yani michezo tu, lakini madhara yake baadaye wale ambao wanawahadaa wanayatoa katika sehemu mbalimbali za kijamii, inakuwa ni tatizo sana. Watoto, yeye mtoto mwenyewe akija kuona imeingia katika jamii sehemu mbalimbali, anaonekanwa na watu mbalimbali katika nchi yake, basi hajisikii, anaweza akapata madhara ya kisaikolojia, akawa hana furaha, hana amani ya maisha yake. Kwa hivyo tunaambia watoto wetu wawe makini na mitandao hii ya kijamii, lakini pia wazazi, walezi, wanajamii ambao tuko karibu na watoto, tuchukulie yale malezi ambayo ya zamani. Unapomwona mtoto anafanya jambo silo, basi tumrekebishe au tumuelekeze. Tusichukulie uzazi wa kisasa, kila mtu na geti lake na mwanawe. Na ile ndani ya geti lake na mwanawe, mzazi pengine anafanya kazi, si rahisi kukutana na mwanawe akamweleza maisha yanavyokwenda. Kwa hivyo tunashauri wazazi wawe na muda kukaa na watoto wao, hasa sasa hivi jamii ilivyopanuka kisaikolojia, ili watoto wajue malezi bora ya wanaopewa na wazazi wao, wajue utamaduni wao, wajue kila tabia na desturi za nchi yao, kuliko kuachia wakajiona kama wao wakati wote wako free, hawana, wanapoteza malezi bora. Ni waombe tu wazazi wenzangu, wanajamii, kuanzia kijijini, vijijini, halmashauri, wizara. Kama wizara yetu sasa hivi Mheshimiwa Rais ameona mbali na kutengeneza wizara hii ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa imeunganika katika wizara sehemu mbili, wizara ya afya, maendeleo ya jamii. Sasa tulikuwa sana kunabeziwa huko kwenye afya tu, yale maendeleo ya jamii hayaonekani yanafanya kazi gani. Lakini sasa hivi tumejipanga vizuri kuhakikisha wazee, wanawake na watoto basi tunawapa haki zao, wanafuata sheria, sera na miongozo zote inafuata. Na tuko tayari, tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Tanzania. Na tunamwahidi Mheshimiwa Rais, baada ya muda mfupi wizara hii itakuwa ni kioo cha jamii, itapaa na wananchi kuelimika, watoto na kufuata zile desturi za utamaduni wa Tanzania. Kwa hivyo tukishirikiana pamoja tutaweza.